Hebu nisikilizeni kwa makini hapa, kwa sababu haya mambo hata Ramadhani watu huyafanya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuielezea ubaya wa riba alieleza kwamba riba ni ithnani, ni 73 baban, 73 baban. Riba ni milango 73. Riba 73 baban. Akasema riba ndogo, riba ndogo, sikiza kwa makini. Yani mtu riba ndogo akiifanya ni kama mtu kulala na mamake, nasallallahu salamat. Yani ule afanyao riba kidogo ni mtu tu iseme, umemwona huyu tabia yake kulala na mzazi wake, kama wa kike kama wa kiume, mwanamume kama alolala na mama, kama ni mwanamke kama alolala na babake. Huyu ndo amefanya riba ndogo. Yani dhambi zake ni kama dhambi za mtu kulala na mzazi wake, yani kufanya tendo la zinaa na mzazi wake alokuzaa. Yani leo tukasema fulani ufanya riba, mtu hatokasirika mwambia watu wote wafanya riba, lakini kwambia fulani bwana hulala na mamake, yaani amefika kunipa hadi kuniambia mimi nalala na mama. Naam, anayefanya riba ikiwa ni ndogo, basi dhambi zake ni kama alolala na mamake. Lakini sikiliza sasa, wa arba riba, riba kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema irdhul mu'min, ni cheo, ni heshima ya mwenzako. Yani anayelala na mzazi wake dhambi zake ni ndogo kuliko anayemvundia heshima mwenzake, anamvundia cheo mwenzake. Hii ndio arba riba, riba kubwa sana ni hiyo, hakuna riba zaidi ya hiyo. Na leo watu tumekuwa wepesi sana katika kuvunjiana heshima. Sasa Mtume swalla sallam asema kitu cha kwanza utapokonywa yale mema, mema ameisha na bado nao watu umewasengenya, umewavundia heshima. Manake kama baadhi ya wanasiasa, baadhi hana jukwaa atapanda ila atamvundia mtu heshima. Kwa miaka 5 yeye huvundia watu heshima. Kwa miaka 5 yeye huvundia watu heshima. Sasa watachukuliwa wale mwaka wa kwanza wapewe thawabu zako. Zimemaliza zile thawabu, watachukuliwa mwaka wa pili. Sasa mtu alikwenda akalewa, zitukuliwe dhambi zake za kulewa upewe wewe. Wewe hukulewa lakini upewe dhambi za kulewa. Wewe hukuzini upewe dhambi za kuzini. Wewe hukuiba upewe dhambi za kuiba. Wewe hukunyanyasa upewe dhambi za kunyanyasa. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu ulivundia watu heshima. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqtasa alayhi min alkhataya ukhidha min khatayahum faturiha alayhi thumma turiha fi an-nar. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kukaa na njaa peke yake, lakini ni mwezi wa kuisoma Qur'ani kisawasawa, ni mwezi wa kutoa kila mmoja kwa uwezo wake, ni mwezi wa kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi wa kuepuka zile takalidi na adati, dasturi na mila, tuziache kwenye Ramadhani. Tumezoea kuteza karata, atana nayo. Umezoea kuteza dumna, atana nayo. Umezoea kuteza keram, atana nayo. Umezoea kuangalia vipindi, atana nayo. Ramadhani si mwezi Wa watu kukaa, kualikana, kupiga stori. Watu wataka futari, na kwenye futari angalau pia kupatikane maelezo ya watu kukumbushana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, anayemwamini Mwenyezi Mungu na anayeamini siku ya mwisho basi amtukuze ule mgeni wake. Hebu ndugu yangu, kuwa mkweli, uko mgeni kama Ramadhani? Na wewe waitukuza Ramadhani kwa jambo gani? Kuna watu Ramadhani lazima waingie maduka yote, kila duka yeye basi atoke tu ende madukani, ende tu madukani. Na ikiwa huna budi, ndugu yangu mpenzi, ndugu yangu msikilizaji, nenda mwanzo mwanzo wa Ramadhani, lakini ikiingia kumi la mwisho funga, full stop, hakuna tena kwenda madukani. Nenda, ni wakati sasa kuipiga masombo na ibada. Ramadhani aitakayo Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni mwezi ambao kwamba shahru inaba, ni mwezi wa kurudi kwake yeye. Shahru taqwa, ni mwezi wa kumwogopa yeye. Shahru Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani. Shahru qurbi, ni mwezi wa kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Shahru hubbi, ni mwezi wa mapenzi, kupenda ibada, kupenda kheri, kupenda mazuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hadithi aliyoipokea Abi Daudi aliyosimulia ni Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, wewe ukifunga Ramadhani kwa namna itakiwavyo, kwa kuamini kwamba Ramadhani ni mwezi wa mtukufu, ni mwezi wa kuzidisha imani, ni mwezi wa kuepuka madhambi, basi kule kufunga kwako kwa nia hiyo na ukasimama usiku kwa ibada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama mazoea. Haya mazoea ndio hutufunga sisi tukawa hatuwezi kufanya mambo mengine. Ah, nishazoea. Ah, ndio kawaida yetu. Ah, ndio dasturi yetu. Ni lazima tupigane nayo. Ni lazima kila mmoja ajitahidi afunge kama atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila tutafunga saumu zisokuwa na maana. Yoyote aso hata kusema machafu, saumu yake haina maana. Yoyote ambaye hatoacha kusengenya, saumu yake haina maana. Yoyote ambaye kwamba atavunjia watu heshima, saumu yake haina maana. Yoyote atakaye kutoka uchi, mwanamke atakaye kutoka uchi, saumu yake haina maana. Na yoyote mwanamume atakaye kutazama wanawake tena tusifahamu kutoka mchana, hata usiku wa Ramadhani. Wajua kufanya baya Ramadhani mchana na baya Ramadhani usiku same same. Kwa hiyo ni lazima tufunge mato yetu kwa kuangalia sofa. Tufunge mwili wetu kama wanawake wa uhifadhi mwili wao usionekane na asiyofaa, wasitoke hali ya kuipamba. Maanake Ramadhani kuna wanawake usiku wakisha kufuturu utafikiri wenda kujizanya. Jamanini, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Huna budi utoke, usitoke na pambo. Waate watu Ramadhani wasikuone kwamba wakuone wewe si mzuri. Lazima uonekane mzuri. Usitie banda, usitie lipshaina, usitie chochote. Najisitiri, usionekane shingo yako, usionekane nyele zako, usionekane miguu yako, usionekane bodi yako iko vipi, usionekane mpasuko wa jaibi hii hapa, kaonekana mpaka sehemu ya maziwa yamekaa namna gani. Usionekane wewe uko slim au uko dingidingi, ni chembamba au ni tuntuni. Hebu tumuogope Mwenyezi Mungu. Hebu hii Ramadhani anza kujifundisha kujistiri kisawasawa.
Kadhalika tudhibiti mikono yetu isitukue ile cha halali, tudhibiti midomo yetu isiseme ile yanayofaa, tudhibiti masikio yetu tusisikie ile yanayofaa, tudhibiti macho yetu tusitazame ile kinachofaa. Hakuna kipindi muhimu ila kipindi ambacho kitakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fuatilia madarasa, sikiliza mawaidha. Kama hujui kuisoma Qur'ani, fungua kwenye simu yako, fungua kwenye TV iwe yasoma. Ufanye hunu mwezi ni mwezi wa kukithirisha kusikiliza Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta istighfari kwa wingi. Na narudia tena kulisema hili, tahadhari siku ya kuangalia mwezi, ile siku ya kuangalia mwezi, ule usiku wa kuangaliwa mwezi, tahadhari sana kufanya mukhalafa. Hakuna mandhari ya mashemeji yoyote, ndio mandhari na mashemeji kwa ndia ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu akawatangamana hisun bisi tutu kwa ufu, hana Ramadhani mtu hoyo. Hoyo haikurubishi Ramadhani, hoyo huitukana Ramadhani. Wanawake tukuaneni nyinyi kwa wanawake mwende mandhari, na wanaume tukuaneni nyinyi wanaume kwa wanaume mwende mandhari, na isitukue ni nafasi msitukue ni nafasi ya kwenda kusengenya, ni nafasi ya kwenda kufanya machafu, ni nafasi ya kwenda kuibarizi kwenye fuo za bahari mkaonekana na wanaume. La, ketini mahala mukumbushanane, muambizane mema, mukatazane mabaya, muhimizane katika khairi, muhimizane katika taa, muhimizane katika ibada. Hayo ndiyo mandhari yatakiwao. Huko ndo kuikurubisha Ramadhani kwa nia njema, kwa watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Lakini kwa mandhari kwenda kutiwe miziki, watu wajikatishie ziuno watakavo, majirani watungia wao, la, au kuna mashemeji au kuna mafirst cousin na masecond cousin, hao hawaikurubishi Ramadhani, hao huitukana Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani tia azma, utaswali tarawehe raka ngapi, qiyamul layli na kila jamanini, si makosa kwenda kuswali qiyamul layli hasa kwa wanawake misikitini, lakini qiyamul layli kwa mwanamume na kwa mwanamke kuswali nyumbani bora zaidi. Swala ya tahajjudi kila ukiswali nyumbani na thawabu zaidi. Swala ya tahajjudi kila ukiswali nyumbani na thawabu zaidi. Swala ya tahajjudi kila ukiswali nyumbani swala ya tahajjudi kila ikiwa privacy ni bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana ibada yoyote tutakao kuifanya tuangalie matunda yake. Ramadhani ni mwezi wa kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Usiangalie mimi mara hii nitaleta mali nitafanya biashara kiasi gani, lakini jiangalie mara hii utajikurubisha na Mola wako kiasi gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.